Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo CAF kwa mara nyingine tena wameweza kutambulisha mashindano mapya, ambapo mashindano haya yatakwenda kwa jina la CAF Super Cup, ambapo katika siku za nyuma tuweza kushuhudia katika nchi ya Misri walikuwa wakifungua shirikisho la soka kule nchini Misri. Kwa hiyo watu wengi waliweza kukutana na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikijadiliwa ni kuhusiana na mashindano haya mapya ya CAF Super Cup. Ni moja ya mashindano ambayo yatavishirikisha vilabu bora, vilabu 30 bora barani Afrika. Kwa hiyo mashindano haya yatacontain vilabu 32, kwa maana kwamba kwa sasa tumeshuhudia katika mashindano makubwa ya CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa barani Afrika, mara nyingi inavikutanisha vilabu vingi kutoka nchi mbalimbali, na hii ni kutokana na performance ya vilabu ndivyo nchi inavyopata nafasi ya uwakilishi, kwa maana kwamba kuna nchi zinaingiza timu 4, kuna nchi zinaingiza timu 2. Hii ni kutokana na performance za timu katika mashindano haya makubwa ya CAF Champions League. Sasa kwa maana nyingine CAF wameamua kuja na mashindano ambapo mashindano haya yatajulikana kwa CAF Super Cup, na mashindano haya yatavikutanisha timu 32, kwa maana kwamba kutakuwa na makundi 8, na katika makundi 8 hayo kila kundi zitapita timu 2, na baada ya timu 2 kupita basi timu nyingine zile baada ya kupita zitaingia hatua ya 16, kisha hatua ya robo fainali, nusu fainali na fainali. Hii ikiwa ni mashindano mapya ya CAF Super Cup. Ni moja ya mashindano makubwa ambayo yanatazamiwa kuvikutanisha vilabu bora ambavyo vinafanya poa katika ukanda huu wa Afrika. Sasa turudi katika timu ambazo zitakwenda kuwakilisha. Kwa upande wa Tanzania ifahamike basi ni timu moja tu ambayo itakwenda kutuwakilisha katika mashindano haya mapya ya CAF Super Cup, na hii si nyingine ni Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania. Simba kwa sasa inatajwa ni miongoni mwa klabu kubwa katika bara hili la Afrika, ambapo kwa sasa katika viwango vile vya vilabu bora barani Afrika Simba wanakamata nafasi ya 15 na nafasi ya kwanza inakamatwa na Al Ahly. Kwa hiyo kutokana na ubora ambao Simba wameweza kuonyesha, basi wao wameweza kujumuishwa moja kwa moja katika timu 32 ambazo zitakwenda kushiriki mashindano haya CAF Super Cup. Ukiachana na Simba kushiriki, basi ifahamike mashindano haya yatavikutanisha vigogo kama Pyramids kutokea nchini Misri, watakutanisha Mamelodi kutokea South Africa, TP Mazembe kutokea Congo, AS Vita kutokea Congo, Wydad Club Athletic kutokea Morocco, timu nyingine ni Horoya kutokea Guinea, kutakuwa na Esperance kutokea Tunisia, kutakuwa na Raja Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco. Vile vile kutakuwa na timu kama Orlando Pirates, kutakuwa na Kaizer Chiefs, kutakuwa na Al Ahly, kutakuwa na Simba. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club katika nchi ya Tanzania, wao hawatopata nafasi ya kwenda kutuwakilisha katika michuano hii mikubwa ya CAF Super Cup, kwa sababu kuangalia katika viwango vya timu 100 bora barani Afrika, klabu ya soka ya Yanga inakamata nafasi ya 73 katika orodha ya vilabu bora katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo Simba wameweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano haya ya CAF Super Cup, ambapo mashindano haya yameweza kupitishwa rasmi katika kikao ambacho kiliweza kukalika siku za nyuma hapo katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Misri. Walikuwa wanazindua chama chao, kwa hiyo wakaweza kukutana na rais wa shirikisho la mpira barani Afrika na wakazungumza kuhusiana na swala hilo la kupitisha mashindano haya. Kwa hiyo mashindano haya kwa sasa kinachosubiriwa tu ni jinsi ya utaratibu ambao utaweza kutolewa na ni lini yatakwenda kuanza, kwa sababu ukiangalia ni mashindano ambayo watu wengi wanaona yatakuwa bora zaidi kuliko hata mashindano yale ya CAF Champions League, bila kusahau CAF Confederation Cup. Hii ni kutokana na uzito wa mashindano haya ambapo vinachukuliwa vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo kila timu inakwenda kuonyesha ubora wake mbele ya kikosi ambacho atakwenda kupangiwa. Bwana, Simba Sports Club kwa sasa inaimbwa sana ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki Barani Afrika na duniani kwa ujumla. Bwana, tuambie kwa upande wako wewe kama ni mshabiki wa Simba, umepokea vipi ili ombi la CAF kuipitisha klabu ya soka ya Simba kwenda kushiriki mashindano ya CAF Super Cup, moja ya mashindano makubwa sana hakika yanaweza kufikia kama zile level za UEFA kule katika bara la Ulaya. Bwana, hebu dondosha maoni, una nchi ya kuongelea mashindano haya, dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.